Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. There is an interesting story ambayo iliweza kutolewa na kituo cha Nation Media, Sunday Nation Newspaper. Jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti hilo likaweza kusema hivi: Treasury shocker, 1.3 trillion cash drawn in 7 months. 1.3 cash withdrawn in 7 months. Cash request. The national and the county government manually requested the withdrawal of 1.3 trillion Kenyan shilling in just 7 months to February 2025, bypassing the automated financial system that is meant to ensure transparency, according to confidential report by the Controller of Budget Office to the Finance and the National Planning Committee of the National Assembly. Hizi ni taarifa za kushtua ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Nation Media zikisema kwamba serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu ambayo inaongozwa na William Ruto wameweza kuwithdraw, wameweza kuondoa kitita kikubwa cha pesa ambazo zinazidi zile ambazo zimeweza kuwekwa kutolewa kwenye benki. Na tunaelezwa kwamba hichi kitita kikubwa cha pesa kimeweza kutolewa Central Bank, benki kuu ya Kenya, kuanzia Julai mpaka Februari, Julai 2024 mpaka Februari 2025, kitita cha shilingi bilioni 1.3, not bilioni, trilioni 1.3, trilioni 1.3 kimekwisha ondolewa. Na sio eti kwamba walikuwa yani walienda mpaka pale wakaweza kuomba pesa. Ladies and gentlemen, ukijaribu kufuatilia hizi pesa zimeenda wapi, utashangaa. Kwa sababu ikiwa ni pesa ambazo ziliweza kuondolewa, maybe county ziende kununua madawa, maybe serikali kuu iende kununua madawa. Hakuna madawa. Hakuna madawa. Hizi pesa zimeweza kwenda wapi? Ni swali ambalo Wakenya wameweza kujiuliza. Yaani, huu ni ushuru ambao wananchi wameweza kutoa wakiwa na nia ya kuweza kujenga taifa. Lakini ushuru ule unaondolewa kwa njia ambazo hazipaswi, mpaka wanapita kiasi ambacho benki kuu imeweza kuweka kuondoa. Unajua hizi pesa zingekuwa zimeondolewa, alafu tunapata maendeleo, alafu tunapata walimu wameongezwa mshahara, alafu tunapata madaktari wameongezwa mshahara, kisha tunapata elimu iko sawa, tunapata mabarabara, tunapata vijana wanapewa kazi, hatungekuwa tuna complain. Lakini sasa pesa zinaondolewa, hatuoni maendeleo. Pesa zinaondolewa, kuna watu ambao wanaandamana kwamba hawajawahi lipwa mishahara yao. Mimi ninashuku kwamba, wapenzi watazamaji, hizi pesa zinaondolewa kwa kuweza kudanganya kwamba zinaondolewa kwenye benki kwa kuweza kudanganya kwamba wanaenda kufanyia maendeleo. Zile pesa zinaingia kwenye mifuko ya wanasiasa. I'm doubting that some politicians wameanza kujipanga.
kuelekea kwa kampeni za mwaka 2027. Kwa sababu wamekwisha gundua kwamba wananchi ni watu ambao unaweza ukawapea shilingi 200, unaweza ukawapea shilingi 100, waweze kuwapigia kura. Maybe wameanza kupora pesa kwenda kuwahonga wananchi kipindi cha kampeni. And by the way, let me ask you ladies and gentlemen, siku ya Jumapili, wapenzi watazamaji, mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka ni wa 2025, Rais Ruto aliweza kudonate 20 million cash money. Yani walikuwa wamebeba pesa hizo kwa kanisa, 20 million cash akapeana kwenda kwa kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu. Hizi pesa zinatoka wapi? Je, zaweza zikawa ni hizi ambazo gazeti limeweza kutuambia kwamba shilingi trilioni 1.3 zimeweza kuondolewa chini ya miezi 7, huku sasa tazwishi likiwa hizi pesa zinaenda wapi? Huku sasa Wakenya wakijiuliza maswali, hizi pesa zinaenda wapi na hatuoni maendeleo? President Ruto donated cash 20 million to Jesus Winner Ministry. Yaani mpaka Wakenya wengine wakasema kwamba hii pesa yake haiwezi jengea watoto darasa. Just yesterday there was a disturbing feature in Citizen News of kids learning in under scorching sun. Yaani watoto wanasomea chini ya mti, hawana madarasa, wengine wanalala hawana chakula, wengine wanafariki hawana maji ya kutosha. Lakini rais anatoa shilingi milioni 20 kwa kanisa, alafu tena anapeana ahadi kwamba ataleta zingine 100, milioni 100 kwa kanisa. Mimi kitu ambacho kimeweza kunighadhabisha ni tunaambiwa kwamba shilingi trilioni 1.3 zimeweza kuondolewa kwenye Benki Kuu ya Kenya, serikali kuu wakishirikiana na serikali za kaunti. Hizo pesa Nyakang'o anasema kwamba amejaribu kufuatilia aweze kuona zimefanya maendeleo yepi, haoni. Which country are we in? Haya ndio mambo Gen Z walikuwa wanapigania, tuweze kumaliza corruption, tuweze kupata kitu ambacho kinaitwa accountability, tuambiwe shilingi 10 imeweza kutumika hivi, shilingi 20 zimeweza kutumika hivi. Lakini sasa wanasiasa wakaungana pamoja kuendeleza corruption, kuendeleza wizi wa pesa. What can we do now? How can we save ourselves from this mess? I have a solution. A solution is this. Kata kitambulisho. Kama hauna kitambulisho, IEBC inaundwa wakati wowote. Anza kujisajili kama mpiga kura. Jiandae, usipokee hongo lolote kutoka kwa wanasiasa, kwa sababu hizi pesa ambazo wanakuja kupeana kipindi cha siasa ndizo hizo wanaendelea kuficha. Fanya maamuzi kuanzia sasa hivi. Angalia mwanasiasa ambao utarudisha mamlakani, angalia mwanasiasa ambao utatuma nyumbani. See you in the next video. See you in the next episode. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.